Mwanga wa milele. Mungu pia na ndugu zake na wazazi wake waliobaki, endelea kuwapa moyo wa huruma na moyo wa kuvumilia. Na aliyopo hapa aliyekuwa mke wake Recho, Mungu uzidi kumpa maarifa, mfungulie milango ya baraka, mfanyie kila la heri kwenye maisha yake, mpe moyo wa uvumilivu we Mungu. Tunaomba kumkumbuka. Najua si rahisi, lakini Mungu tupatie mwisho mwema pia, na uhurumie wale ambao. Pole sana, tumetoka huko Recho. Kuna rafiki yako wa karibu ananiambia kwamba kuna wimbo ambao pia ni kuwekea wewe, wa kwako wewe. Ni rafiki yako ameniambia hapa. Maybe ukiusikia utajua ni nani. Asante sana DJ Wotowoto, asante sana. Huu wimbo ni rafiki yako wa karibu anaitwa Hana Benta, ndo amesema huu wimbo upigwe kwa sababu ni wimbo wa historia kwenye maisha yako. Wewe ndo unajua zaidi. Ni Hana Benta, sio Bansi.
Hana Benta, asante. Nakumbuka hiyo wimbo, kuna wakati nilifunguliwa live sana na mi nikaingia live nikasema kwake nitang'ang'ana, tang'ang'ana na yeye mpaka dakika ya mwisho, na ndio hiyo Mungu alimchukua. Hiyo wimbo naipenda sana juu nilimwambia nitang'ang'ana na yeye hata nipigwe vita aje, nitang'ang'ana na yeye. Hana Benta, thank you so much.
Kunywa maji kidogo, tutoke huko sasa, tufocus kwingine. Pole sana, lakini hii ndio maana ya kuitwa TikTok tayari, manake umeyabeba mengi kifuani mwako. Hakuna mtu kwa sasa ana uwezo wa kukutikisa kwa sababu hana hiyo power. Ulioyapitia ni mengi zaidi yalioumiza moyo wako mpaka hapo ulipo. Ndio maana Mungu amekuweka kama kisiki, yani hutikisiki. Tunakuja moja kwa moja. Umezungukwa na marafiki wa aina nyingi. Nataka uniambie Jennifer ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako? Jennifer huyu mmoja Bahati Bukuku. Tafadhali pokea maiki.
Jennifer Jennifer naweza sema ni rafiki yangu, nampenda pia sana sana sana. Juu nakumbuka wakati Otuoma alikufa, I think si hakuwahi husika mahali popote kunifungulia live ama kuniongelea vibaya, ila alikuwa anakataza watu wengine wasiniongelee vibaya. So ama kama kuna mahali naongelewa vibaya, utapata Jennifer anakomesha watu. Na urafiki yetu na Jennifer imekuwa hivyo, na nilikuja kumpenda zaidi ya hiyo juu hakutaka kuhusika mahali popote mimi natroliwa saa zile Otuoma alikuwa amekufa. Yeah, so hiyo ndio reason kubwa sana napenda Jennifer. So urafiki yangu na Jennifer kuna ile heshima, na hapendi kuona nikiongelewa. Hata kwa platform yake ukienda uongee juu yangu vibaya atakublock. So kwa Jennifer alisimama na mimi wakati marafiki zake wengine walikuwa wananipiga vita. Yeah, so she's a good friend to me.
Na wewe na Jamani Mashini, Jamani Mashini mtu aina gani kwenye maisha yako, unamzungumzia vipi?
He, huyo sina words. Huyo ni kama Mungu alimshukisha akakuja kwa maisha yangu. Tangu Otuoma agonjeke, Otuoma akufe, makumbusho ya Otuoma, German Machine hajainiachilia hata siku moja. Na alikuja kwa live yangu akaniambia hakuna siku atawahi toka kwa maisha yangu. So German Machine ni rafiki yangu wa karibu sana. Huo ni rafiki, hajawahi. Na alisema hivyo juzi tu hapa, kaniandikia hapo kwa comment section, sitawahi kuachilia hata kama ndugu yetu alienda. Yeah, so huyo ni part of me, naweza sema ni rafiki yangu sana na namheshimu sana. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Okaro amekuwa akiingia kwenye vita zako nyingi sana. Naomba pia uniambie kuhusu Okaro kwenye maisha yako, what is going on, kwa watu ambao hawajui.
Huyo naweza andika kitabu mzima juu yake. Okaro ni ule, hey, Okaro is a sister, Okaro is a hey, Okaro, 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 oh God. Okaro ni maisha yangu. Tangu Okaro anijue, ajue Otuoma mpaka saa hii naongea na wewe. Okaro ni roho yangu sana. Huyo hata haezi taka yani nijiachilie. Okaro ni ule mwenye nikiwa na mgonjwa bado endo tengeneze nywele, tafuteni ile hoteli yoyote mnataka. Alikuwa na make sure ametufurahisha, yani tusikuwe sad. Okaro ako na roho. Kwa wale wamjui, she is a giver kutoka kwa hati yake sana, ana roho kubwa sana. Na Okaro hata sahii nikimwambia sis akina sina hii, sina hii, sina hii, ai, hata si, kabla nimalize mpesa ishaingia, hebu tatua hiyo shida uko nayo. Hajawahi hata siku moja kuniachilia. Na Okaro ni ule mtu ashakuwa ni kama mama, akiona mtu anajaribu kunichezea atafungua live na mkataze hapo hapo, hataki mchezo. Okaro anatupenda mi na Bansi sana. Okaro alikuwa na make sure kila kitu pia iko kwa nyumba. Sana sana alikuwa anaangalia mental health yangu, na saa zingine pia alikuwa ananisaidia vile naweza handle Otuoma akiwa msick. And sina words, but Okaro, I love you so much.
Yeah.
Hivi karibuni aitwaye Peter Kioi alionekana akikupiga vita sana hapo katikati hapo. Vita kubwa sana ambayo hatukujua mwanzo wa hiyo vita inatoka wapi inaelekea wapi. Na ghafla bin vu, kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana ni pale ambapo Peter Kioi alipata matatizo, ulikuwa mtu wa kwanza wa kwenda kumsaidia na kutuambia namna tutamsaidia Peter Kioi. Haukujali mapungufu ya yale mabaya aliyowahi kukutendea zamani, ukakimbia haraka sana. Ulikuwa unamaanisha nini? Na aliwahi kukuomba samahani? Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kwa sababu tulibaki kujiuliza why Rachel Otuoma ndo anakuwa wa kwanza kutupeleka kwa mtu ambaye amekuwa akimtukana au akimfanyia ubaya zaidi kila kukicha. Mike, kwako tafadhali.
Bosskhan, watu wengi hawajui roho yangu, wanijui vile niko. Hapa mtandao kuna ile character yenye mtu anakuanga nayo, lakini in person I'm that different woman mwenye huforgive haraka. Nilisema mkosea mahali popote, na kuna wakati nilimwambia kama kuna mahali popote niliwahi kukosea, sema nilikukosea hivi na hivi na hivi. Hata mi mwenyewe sijaielewa kwa nini alikuwa ananipiganga hizo vita zote, but nakuanga na ile huruma nikiona mtu akiteseka na kitu kama ugonjwa. Najua vile mtu akiwa mgonjwa anahisi sana sana, wewe mwenyewe mgonjwa, juu nilikuwa naona Otuoma vile alikuwa anasikia vibaya, anatamani tu aamke. So mimi ni ule mi husamehe mtu haraka, siwekangi kitu kwa roho, ila nasemanga hivi na kuachia Mungu, na nikikuachia Mungu ni Mungu tu atakulipiza. Sijai sema kitu yoyote, sijai ambia Peter Kioi kitu yoyote, but niliambia Mungu hayo yote alisema yeye ndiye alijua mali alitoa, lakini namwachia Mungu. So niko na roho ile ya kuforgive haraka.
Wow. Ni wachache wenye kuwa na roho kama ya kwako. Mungu azidi kukufanya ung'are, ng'ara mpaka watu washangae, na unazidi kung'ara. By the way, Rachel ni mrembo, kaa ukijua hivyo. Ni mchapakazi, ni mtu unajitambua, ni mtu unaishi maisha yako. Haujalishi ni maneno mangapi ambayo yanaongelewa huko nje juu yako, yani kwenye hilo kama client wako, yani lawyer wako na kupigia makofi. Ghafla bin vu, ghafla bin vu, tukashtuka, tukatetemeka, tukajiuliza kunaendaje? Mbona mi sielewi? Nikasema no, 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 no. Lazima nitulie nijue namna mchezo unavyoenda. Tukakuona kwenye gari la kifahari. Kwanza ni mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii, unabadilisha magari the way unavyotaka wewe, kwa sababu unafanya kazi na pesa unaipata na brand zote. Kwanza kama kuna brand zingine zinatutazama hapa, walitakiwa kukuangalia kwa jicho lingine, wakuongeze zaidi na zaidi, kwa sababu unachapa kazi vinavyotakikana. Makofi kwako. Tukasikia usiku ukipiga simu, "Hi baby, how are you doing? I really miss you, you have been missing in this house." Tukijiuliza baby ni nani, inakuwaje, tunaelekea wapi? Mambo yalikuwa ni mengi, wambea na wadaku kuingia katikati ya uwanja, wengine kuingia Githurai, Eldoret, kuzunguka huku tukitafuta udaku. Huyu mtu anaongea na Rachel ni nani? Tunaambiwa taarifa, huyu mtu anatoka wapi?
United Kingdom huko England. Tukasema ala, amevuka mipaka. Watu wakaanza kupiga makelele kwa platform, wengine wakaanza kubweka, wengine wakaanza kusema hapana, yuko hapa Lebanon, wengine yuko hapa Swita, wapi Morocco. Maneno yalikuwa ni mengi zaidi. Tutambulishe, tueleze, hata kama kuna past hapo katikati, tutafika huko. Jabilo, mlikutana wapi? Mlijuana vipi mpaka hapo mlipokuwa mmefikia? Tunakuja mdogo mdogo. Tafadhali maiki kwako.
Jabilo tulijuana tu hapa TikTok, but jirani, sitaki kuongea about Jabilo sana, nitapass.
Niruhusu niongelee mimi sasa. Majirani popote mlipo, Jabilo alikuwa ni mwanaume ambaye yuko hapa TikTok. Alikutana na mwanadada mrembo aitwaye Recho Otuoma. Katikati hapo walikuwa na mapenzi ya nyuki na asali, maisha yao yaliwanyookea, walikubali kupigwa vita wote kwa pamoja, lakini mwisho wa siku mwanaume huyo aitwaye Jabilo aonekana na warembo kutoka Tanzania, wengine Uganda, wengine Mexico kwa platformu yake, huku wakirombosana. Na baadaye, baada ya hapo, kwa kuwa mwanamke huyo aitwaye Tektotar au kipenda mwite Recho Otuoma, yeye hapendi upuuzi kwenye mapenzi yake, hapendi mambo ya hapa na pale, kwa sababu ni mwanamke anaishi maisha yake, hapendi mambo ya aibu ndogo ndogo. Ndipo alipoamua kuchukua evidence na kumwambia hii tabia sio nzuri, wachana nayo. Mwanaume huyu alionekana yeye hataki kujali, ana focus na warembo kutoka Tanzania na namna walivyokuwa wanaonekana ni warembo, lakini chini ya maji wameoza. Ndipo Tektotar aliamua kuruka na kusema liwalo na liwe, leo namtangaza wa kwangu. Ukumbuke kwenye foleni kulikuwa kuna wanaume wengi zaidi ya 22 wakimtaka Tektotar. Katika wanaume hao kulikuwa kuna Wakuria wawili, humo humo kulikuwa na Wajaluo saba, majirani bila kuchelewesha Wakisii walikuwemo, lakini Tektotar aliamua kuchagua Mluya. Baada ya kufuatilia zaidi na zaidi, yasemekana kwamba alivyogundua akasema kwamba mapenzi ya Waluya ni mapenzi ambayo yameenda shule, yamefika mpaka University of Harvard America, na akasema kwamba lazima tuimbe mwana inyanya, mwana ivada, mwana mabere. Majirani, baada ya hapo yaonekana kuna mwanaume ambaye yuko karibu na Jabilo aliamua kuwa analeta udaku mbalimbali kumletea Recho Otuoma. Na hapo hapo Recho Otuoma alikuwa amesha move on kwa sababu alishaonyeshwa vituko na vituko vikubwa sana vya kumpasua moyo. Tungesikia ghafla bin mvu haoni tena, lakini Mungu ndo amemlinda akaamua kumweka hapo alipo. Mungu apewe sifa siku zote. Tektotar ndipo alipoamua kuchukua, akaambia mwanaume, usitaki maneno kwa sababu unaniletea maneno yake, tulishaachana kitambo. Tektotar akanbloku mwanaume huyo aitwaye Jabilo na kumtumia video na message nyingi za ule rafiki yake, akimwambia mpigane wenyewe, sitaki matatizo na nyinyi, move on na mimi ni move on, kila mtu apambane na hali yake. Baada ya hapo majirani, ghafla bin vu navyoongeleza na nyinyi majirani, Recho Otuoma ana mpenzi wake Mluya na huyo aitwaye Jabilo yuko na mpenzi kutoka Tanzania, lakini ni kwamba sasa hivi pia wameachana, haeleweki yuko wapi, yuko wapi, anarudi wapi, lakini kwa sasa wawili hawa wameachana kutoka moyoni, si maneno, ni stamp. Ni sawasawa mgonjwa yuko hospitali anaomba uji, huku mwingine anaomba shaa. Kama aliomba shaa huyo Cindy akienda kujifungua, ndo tunataka shaa kwa sasa, kwa sababu hakuna kinachoendelea kwa sasa. Ukimwona Recho mwite Roche, Recho, nani, Recho mwite Recho wa Mluya na si Recho wa Jabilo. Tafadhali sana, mimi kama loya wake Lawyer mtetezi, lawyer ambaye inathibitisha vitamini C na vitamini D, na wathibitishia kwamba wawili hawa waliachana, kila mtu yupo njia yake, kama namna Bansi alivyoachana na mpenzi wake wa zamani. Makofi kwangu tafadhali. Weka mawe, weka mawe, ni mbaya sana. Recho Otuoma aka The Client, Mama Mluya, naomba uweze kunitajia kwa sababu kuna mabloggers wengi kwa hii platform ambao hao mabloga wanatusaidia kupeleka content yetu mbali, na labda ukiwa mtu umeropoka kitu na hasira, ukiwaomba mnisaidie kutoa hichi kitu wanatoa. Nitajie top 10 wa kwako kutokana na mabloga ambao unawatambua kwa hii platform.
Asante Bosskhan. Kwa bloggers wenye wana care about feelings za watu sana sana, mimi najua sisi wote ni binadamu. Ukifeel umerekodiwa na umerequest utolewe, I think hawa wenye nitataja nishaiwaambia wanitolee recording na wakanitolea, so au pia wanahisia like kuna vitu zingine pia tukieka inazuia, as in inaletanga mambo mingi sana. So wa kwanza nitaanza na Ali Debs, wa pili nitaweka Melanin, wa tatu TikTok Trends, wa nne Ankush, wa tano Gossip and Somebody, Gossip and Somebody, au ni wanne. Alafu kuna Steph, somebody Steph, Humble Steph. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa somebody Ray, ni mgeni Raisi, somebody Raisi. Mi wangu hawezi fika wa 10, lakini wanaweza fika watano. So ni Ali Debs, Melanin, TikTok Trends, Ankush na huyo Gossip, alafu na huyo mgeni huyo Raisi anapenda sana kunieka na niwekange na ubaya. So nawashukuru sana kwa wenye kwao wa bloggers. Nitawaambia mnaangalianga hisia ya watu. Ukiona mtu amerekodiwa vibaya akikurequest, we ni binadamu, wanatoa. So napenda hao, lakini kwa sana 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 nita insist Ali Debs, Melanin na TikTok Trends, hao watatu.
Makofi kwenu tafadhali, makofi kwenu tafadhali. Nitajie TikTok creator ambao unawatambua zaidi, yani lazima uwatazame kwa hii platform, ambao pia yani wanakupa furaha hata kama yani mambo yanakuwa ni mengi yani. Nitajie top 10 au top 5, wherever you want. Mic kwako tafadhali.
Wa kwanza ni Bestie Bestie, that is Bansi Mokami. Wa pili Hannah Benta, Trisha Khalid, Baba T. Baba Talisha ni mtu naweza ongea pia yeye juu yake sana. Cause nakumbuka after burial aliniambia utapigwa vita. Whether una mourn, whether umon, utapigwa vita. Nataka uanze kuchangamka kufanya kazi. Brands zinakutaka hapa nje. So brands mingi zenye nimekuwa nazo ni Baba T amechangia sana. Kwanza hiyo phone store ni Baba T, na sahii niko na mwaka mmoja huko.
Mwingine ni Kadama Joffrey, Jennifer. Wamefika wangapi? Au wamepita 10. Nimesema Kadama, Jennifer. Napenda vituko za Cindy. Content yake. Napenda Cindy.
Guys, mimi huwa sihusiki. Guys, msiniweke kwenye hiyo list, mimi sipo.
Napenda
Mimi ndo host, mimi sihusiki hapo. Endelea tafadhali. Nitakuwakataza tu.
Napenda Cindy pia. Nani mwingine? Napenda MC Chris. He is a true brother, MC Chris. Napenda nani mwingine? Maybe nimewasahau but wako wengi. Emashir ako hapo. Emashir is a friend. Yeah, hao. Na kichwa basi, kichwa basi. Hey, anaitwa Omondi Collins.
Bwanake amenioi. Tunakaribia kwenda harusini hivi karibuni. Anaoa, anamoa amenioi.
Yeah. Alafu finally Githaiga. Yeah.
Ukaribu wako ni upi between wewe na Big Daddy? Mlitoana wapi mpaka watu wengi walikuwa wakikutafuta kupata zaidi ni kwa Big Daddy? Tueleze ukaribu wako na Big Daddy from America.
Big Daddy ni mtu naweza sema alinipea platform yake sana. Alinipatianga platform yake sana. So wakati nilikuwa na Otuoma, unapata Big Daddy amechanga hapo kwa platform yake, nimelipiwa rent, nimefanyiwa shopping. Nakumbuka kuna siku Otuoma alikuwa mgonjwa sana na tukaenda hospitali, wakina Big Daddy wakafungua live, peleka Otuoma OC, tukafika OC. Yani Big Daddy amekuwa there pia yeye mpaka saa hii. So Big Daddy ni mtu naweza sema ni kama ni ndugu yangu, cause alitupenda sana na Otuoma na alisema hizi niachilia, na kweli hakuniachilia. Yeah. Na nitampatia heshima sana. Kwa list ya Big Daddy naweza shukuru watu wengi sana. Wa kwanza ni Okaro. Okaro ni mtu wa maana sana kwa maisha yangu mpaka saa hii. Big Daddy ako hapo, German Machine ako hapo, Bansi ako hapo. Kuna huyu mwenye nakumbuka uzuri yake sana. Hata juzi nilimuongelea tukiwa na Bansi. Meru Pretty, mahali popote huko jua bado nakupenda sana. Ulinisaidia. Kuna wakati tulitafuta dawa na tukuwahi pata, na alijitolea hata hiyo dawa ikipatikana, juu ilikuwa inapatikana but ilikuwa very expensive. And most of the time Meru Pretty alikuwa anatoanga pesa, tafuteni hiyo dawa hata kama ni pesa ngapi, wewe nunua hiyo dawa. Yeah. So Meru Pretty wako wengi sana, wako wengi. Meru Pretty, feel loved. Yeah. Na pia Anna Yeko. Anna Yeko pia Anna Yeko, oh God baby. Anna Yeko, thank you so much. Zile vitu aliletea Otuoma zote bado naziona, naitumia kuzoom nayo watu, like iPad alileta vitu zote yani Anna Yeko alikuwa na make sure kama Otuoma hawezi shika simu, mwekee hapo kwa iPad hapo, mwekee hapo aone, na alileta. Lastly, kuna huyu msichana anaitwa Jackie Harriet. Jackie Harriet pia. Jackie Harriet anatupenda sana kutoka kitambo, mimi Bansi na Otuoma. Jackie Harriet, mahali popote huko, feel loved. Thank you.
Hivi karibuni Hannah Benta alipata matatizo na ulikuwa mtu wa kwanza usiku wa manane kwenda kumtembelea, kwenda kumrescue, kwenda kumfuta machozi. Ukaribu wako na Hannah Benta umetoka wapi mpaka hapa mlipo? Ni kitu gani kinaendelea ambacho watu hawajui? Yani, chukua mic.
Hey, Hannah Benta, huyu msichana ako na roho mzuri, ni vile watu wamuelewangi. Unajua pia saa zingine anaonyesha na the other side of Dwanzi na Hannah Benta si Dwanzi. That woman is a friend to keep. Hannah Benta ni a friend to keep. Kwanza especially mali namkumbuka sana, alinisaidia sana pia ni kwa matanga. Hana kuwa naenda kwake, hata akitoka tunakasirika. Hana alikuwa hapo, namwambia vaa nguo zangu. So Hana alinichukua pia kama dadake. Hana ana roho mzuri, watu wamuelewangi. Huyo ukiwa na shida usimu tupiga pap. Hana, I need 50,000 sina. Hey, utashtukia tu M-Pesa imeingia. Ama hata kama anakuneed hapo in person atafika Hana. So mi rafiki yangu na Hana tutaendelea hivyo. Ndio maana nilisema pia saa zile ako na shida pia mi nafaa kukuwa there. Unajua urafiki ni ile mnasaidiana nyinyi wenyewe. Ungojei ati huyu alifanya wewe huwezi fanya. No, no, no. Unaitoa tu kwa roho yako kabisa kabisa. Yeah, so Hannah Benta, that's a true friend. Ni vile watu hamuelewangi. Ukielewa Hana, umepata rafiki mzuri sana.
Wa wa wa. Na aitwaye Nelly pia ni nani yako? Nelly T.
About Nelly T, Nelly T is, she's not a friend, that's a family to me. Yeye na bwanake Kolo, Nelly T tulianzana nao kitambo, hao ndo walinisimamia harusi yangu na Otuoma mpaka saa hii tuko nao. And Nelly T, Nelly, hata leo nimewapigia, gari yangu ilikuwa imekwama. Ilikuwa imeleta shida, so mwenye anachukuanga gari yangu ni bwanake, anaenda anapeleka garage saa zingine. So Nelly T, she's not my friend. Nelly T is my family. And she's happy that naenda Uluyani kwao, unaona? So Nelly T is a family. She is a family to me, not a friend. Imagine kutoka 2014 until today. Amenipenda na hizo kelele zangu, shida zangu. Huyo ndo ananijua hata vizuri sana, nikikasirika ama sijakasirika, she knows. So Nelly T, napenda Nelly T as a sister, as my own family. Yes.
Ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukuta kwenye maisha yako ya kawaida in TikTok, out of TikTok, kila ukikumbuka kinaumiza moyo wako na usingetamani kimkute mtu yoyote yule?
Naweza sema hata kama niko na adui aje, siwezi taka pitie kile nilipitia na Otuoma. Siwezi ombea hata huyo adui wangu ama rafiki ama mtu yoyote apitie ile kitu nilipitia na Otuoma. Kukaa na mgonjwa 5 years si kitu rahisi. Namaanisha unakaa na huu mgonjwa lakini ulipewa zile masiku anafaa kuishi, unafikiria utaishi vizuri? Hapana. So mimi hata nikiwa na adui siwezi muombea kuwe na mgonjwa vile nilikuwa na Otuoma. Another thing, kama hujai kufiwa ama hujaipata matanga ama mtu wenyu yoyote hajai kufa ama mtu mwenye ako karibu sana na wewe hujaipata msiba kama hiyo, siwezi taka sana kuombea mtu apate msiba kama hiyo.
Juu kupoteza ule mtu ako karibu, yani mwenye ako so close to you, somebody mwenye ulimzoea, mnafanya kila kitu. There's a time niliwish hata heri angekaa tu hapo kwa wheelchair nimuone, than yeye kuondoka kabisa nisimuone. Unaona? So kifo siwezi taka mtu apitie, inaniumizanga roho. Na another thing, shida kama magonjwa isiwahi pata mtu yoyote, hata kama wewe ni adui yangu, usipitie ile kitu nilipitia.
Je, maneno ya watu ambao yalikuwa yakiongeleka huko nje between you na Menace, ukweli ni upi? Mliwahi kuwa wapenzi mkaachana, au ilikuwa ni mambo ya kimtandao kuchangamsha labda content, kutupa kirohoroho? Hem, funguka client, tunataka tujue haya mambo tafadhali.
Yeah, about Menace naweza ongelea. Menace is just a friend, alikuwa friend. Ni content tu hiyo ya mtandao, but hatujawahi Monster nikome. Hatujawahi kuwa like wapenda nao. Menace ni mtu hata saa hii naweza muongelesha, maybe nikiwa na tatizo yote ni mtu naweza mpigia simu nimwambie bro, nimekwama hivi na hivi, na haezi kosa kunisaidia. So Menace alikuwa rafiki na saa hii bado ni rafiki yangu.
Wow. Yeah. Rafiki ni yule ambaye una uwezo wa kumpigia anytime ukiwa na shida, akipokea simu na kusaidia. So ndio kitu ambacho kinahitajika hapa zaidi yani. Guys, comment section, I'm gonna block you one by one. Nitawa block for free. Thank you, very important. Recho, unanijua kwa muda mrefu hapa. Niambie kutoka moyoni, labda nitabadilika au itanisaidia kwa mmoja wapo. Mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza watu. Kwa mtu ambaye amenijua, napenda kufuata ushauri wa mtu. Nataka unipe mazuri ambayo unayafanya niendelee kuyafanya, unieleze, na mabaya ambayo unayafanya kwa sasa ambao unahisi natakiwa niyakatishe, niache. Tafadhali niambie ukweli kutoka moyoni. Mike kwako tafadhali.
Okay. Naweza rudi back kidogo. Majirani. Majirani alikuwa ule mtu wa kucharaza watu. Mali mi nilifeel ni ulini kwanza nilifeel ulinikwaza kwa neno moja wakati watu walikuwa wanaongea sana, pia ulifuata upepo. Hiyo wakati ulifuata upepo, lakini sijui nini ilifanyika ukagundua hiyo upepo haikupeleki vizuri. Upepo yako ukairudisha saidi yako, ukajirekebisha, ukajua huyu ni mtu huyu, huyu ni mtu aina gani na huyu mtu aina gani. So hiyo tu ndo nilikuwa naonanga saa zingine uki analyze watu, ulikuwa una analyze watu, yani hadi mimi mwenyewe nilikuwa nasema Bosskhan ananijua kweli ama anaongea tu juu amefuata upepo, unaona? So but kwa hiyo yote ilipita. Kwa saa hii platform yako inasaidia watu wengi sana. Hii ni platform kubwa sana na watu wanaipenda, na mimi mwenyewe pia naipenda. Naweza kuwa naongea na mluya wangu kwa simu, but anasikia Bosskhan akiongea ananiambia we na huyu lawyer wako huyu. So napenda platform yako sababu unasaidia watu wengi, hauchagui, unapenda kila mtu, ndio maana unaitwa mpenzi wa warembo. So Uzuri wako iko hata inaonekanaga, si ati mtu haezi ona, unasaidia wengi. Okay, mabaya yenye ama kitu unafaa kubadilisha ni mtu akikuletea chai ama we mwenyewe ukipata pale kwa host. Unajua sisi mahost ndo tunapeana chai ukweli, kitu nitasema ndio itarekodiwa, hiyo ni ukweli. But zingine sisi kama host tunasemanga tu, ndio pia hiyo chai trend. Lakini sasa ukipeana chai, kuna wengine wanachukulia ni ukweli. So zingine kama zenye unaletewa evidence, wachana hizi zenye tunarekodiwa unatuweka, hiyo ni sawa. Hizi evidence zingine unaficha ficha kidogo isivunje ndoa za wengine.
Kwa hiyo nipunguze ukali wa, yani nipunguze utata, nitaharibu mambo.
Yeah. Saa zingine unakuja hapa na hasira, we unamwaga chai, zingine hata labda umeletewa ni fake, wewe ndio unajua ni ukweli, unakagua kwanza ni ukweli ama ni urongo. Hiyo tu ndio inaweza leta ile ish ish kwa platform yako. Yeah.
Yeah, thank you, thank you, thank you so much. Nitalifanyia kazi hilo.
Yeah.
Nitalifanyia kazi na pale ambapo nafanya vizuri nitaendelea kufanya vizuri no matter what. As I can, nitaendelea tu kufanya kile ambacho watu wangu wanapenda, na si kuwapendeza wao tu, kumpendeza Mungu zaidi, afu then watu wanafuata. Sababu mtegemea binadamu amelaniwa, lakini siku zote ukifanya kitu na kumtegemea Mungu, siku zote Mungu hukuletea binadamu kwa sababu yeye ndo anawaongoza. Na kwenye chai nitaongeza chumvi na sukari. Ramadhani ikiisha ni kutaumana, moto utakuwa mwingi, lakini sasa basi kuna chai zingine zinakuwa very sensitive, hizo ndo nitapunguza kwa sababu sitaki ilete mambo mengi, hata kama ni ule kile najua nakuwa nimekagua, najua ukweli uko wapi, but nitapunguza. Mtu asije akajikuta ICU, the reason iwe ni mimi nafsi yake nije kuulizwa mimi. Lakini pia mnapopeana vitu huko chini ya maji, tafadhali muhakikishe mnaangalia mnapea watu gani, kwa sababu vikishanifikia mimi naye ni nani? Mimi naye kazi yangu ni kufunguka na kuja na vieka hapa, kwa sababu nyinyi mmetuficha, vimetufikia sisi. Kosa letu liko wapi? Angalia wanaotongozana hapa comment section, Waruiru, Rongai, tujuane hapa, wanafatana inbox. Baadaye hawa wakienda kuanikana kule, chai ikija kwangu nikiongelea eti umeenda too far. Too far wewe, wakati mmetongozana kwa platform yangu nikiwaona mnaanikana nikiwa sipo, chai imenifikia nishindwe kuongelea. Anyway, asante sana Recho Otuoma kwa siku ya leo ya hapa ulipokuja kutueleza mambo yote kukuhusu. Nimefurahi sana. Mimi kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Natamani au natumai watu wengine waliopo chini ya maji hapo wote wamejifunza vitu vingi kutoka kwako, kwa sababu hichi kipindi sio kusikiliza tu, kuenjoy na kucheka. Hapana, tunajifunza kutokana na makosa, alafu tunajua mengi ambayo tunakuwa hatujui. Niseme asanteni sana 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 kwa uwepo wako hapa na watu wengine ambao waliopo chini ya maji hapo wakitaptap. Nikueleze zaidi, nataka kukuuliza jambo moja tu la mwisho tu, kama utaniruhusu. Unahisi kwa sababu upo kwenye mapenzi mazito sana, ambayo mimi najua uko kwenye mapenzi mazito na huyu Mluya, na Mluya ameonekana yuko very serious na wewe, na wewe mwenyewe mpaka umefikia hatua kuona kwamba ni kama ulikuwa unapoteza muda huko ulipokuwa, lakini kila kitu anapanga Mungu kwa wakati wake. Unatuahidi nini wewe kama Recho Otuoma Kuhusu Mluya ambaye uko naye sasa, na mimi uzuri mimi namfahamu. Mike kwako.
Unamfahamu wapi? Huyu hajulikani.
Nishaletewa mshene, nililetewa mshene, labda ndio ufunguke zaidi.
No, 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 no. Huyu this time nitamficha kaa bangi. Niko na Mluya. Mluya wangu ananipenda sana, nampenda sana, na niliamua kuwa sitaki kuweka relationship yangu kwa mtandao, sitaki. But ni mtu ameongelea ndoa, agependa nikuwe bibi yake, but kimila tu ndio iruhusu. Hizo ni vitu tusha confirm that siwezi olewa, siwezi tolewa mahari mara mbili unless nirudishe za Otuoma, lakini nilimweleza siwezi rudisha za Otuoma, nipende tu vile niko. So Mluya wangu ananipenda vile niko, so sitaki kurudisha ndo nitolewe tena mahari. So naweza sema ni bahati yake, Otuoma alishafanya part yake, so yeye ananipenda exactly vile mimi niko. So Mluya wangu anapanga tuoane, lakini kwa mahari haiwezekani tena unless nikubali zirudishwe, lakini sitaki zirudishwe na anaelewa. So Mungu amenipatia mwanaume kutoka Kakamega, nashukuru, anaelewa kila kitu yenye nafanya, kazi zangu, ananisupport. Huyu ni mwanaume anapenda bidii yangu, ananisupport kila kona, amaindi hata kama niko na kazi. Ni ule anataka kuniempower like we ndio bibi yangu, lazima nikuempower, you have to do this and this. Siku ya nini, kuna wakati itafika hautakuwa influencer forever. So this is one person mwenye anafikiria future na mimi that I need kufungua businesses zangu, niendelee kimaisha na yeye, tukuwe na yeye na amani. So I think niliomba Mungu pia nipatie mwanaume kama huyo mwenye anajua situation yenye nilikuwa nikamaliza, niko kwa process ya kuheal and everything. And I thank God this Luya man anaelewa everything about mimi na ananipenda hivyo hivyo vile niko. So kwa saa hii naweza sema niko na amani kwa mapenzi na kila kitu, nashukuru Mungu. 'Cause kitu ya kwanza anapenda Mungu sana. Hatuwezi lala bila kupigiana simu tuombe. So ni mtu anajielewa kile anataka kwa maisha yake. So nasema tu asante Mungu kwa kunipatia huyu Mluya.
Wow. Na kwa nini kwa hiyo ina maana utaishi maisha mengine au maisha ambayo unaishi hautawahi kuolewa tena. Utakuwa kwenye mahusiano lakini sio kufunga ndoa tena. Hautamani au inakuwaje yani? Mike kwako.
Kufunga ndoa tunaweza funga ndoa, lakini mahari ndiye haiwezi toa. Kimila ya sisi Wajaluo siwezi tolewa mahari mara mbili. Kama Otuoma vile alitoa, hakuna mwanaume mwingine anaweza kuja na nitolee mahari. Unaelewa? So mimi siwezi tolewa mahari mara mbili unless mimi mwenyewe nikubali nirudishe zile za kina Otuoma ndio huu mwanaume mwingine akuja anitolee mahari. Kwa sasa hivi siwezi tolewa mahari, hakuna mtu yote ametoa mahari mahali popote. Kimila hairuhusu. Kama nasema uongo, Wajaluo wote, Waluya wote, niambieni iko hivyo, siwezi tolewa mahari ingine. Yeah.
Na majirani wanaulizia kuhusu labda pete. Pete bado unaendelea kuvaa pete ile ya kwako na Otuoma au umeweka pembeni? Inakuwaje yani? Baada ya ndoa, baada ya kuoana tena na mwanaume mwingine au kwa sasa pete iko wapi?
About pete zangu, najua muliona nikisema sitatoa pete. Binadamu, sisi ni binadamu. Na whether you will judge it or not, sisi ni binadamu. Na mimi pia damu bado inachemka kwa mwili. So singependa mtu, ningependa mtu. Kama huu mtu anataka kuniwekea pete yake, kwa nini nikose kutoa pete? Naheshimu Otuoma vizuri sana, but kwa sasa hivi pia nafaa kuheshimu huyu mwenye tunafaa kuoana na yeye very soon. Nampatia ile heshima, asione that niko na wewe uko na ni pete ya Otuoma and this. No, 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 no. Sisi ni binadamu. Sawa sawa. So pete niliamua kutoa sababu mluya wangu ana very soon anaweza niekea pete ingine, na kumpatia ile heshima na kupatia Otuoma pia heshima. Hakuna haja nivae pete na kuna mwingine hapa hivi, unaona? So kwa wote wawili nawapatia heshima. That's why niliamua wacha ni release Otuoma alale tu vizuri na mi maisha yangu iendelee, cause after all Bosskhan, maisha lazima iendelee, whether people will judge you, whether watakuongelea nini, whether nini, people will always judge you. But ni decision mimi mwenyewe nimemake, nikaambia Mungu nimeachilia Otuoma, wacha huyu Mluya nipe mapenzi yenye nilikuwa nimekosa hizo miaka zote, nimeteseka nini, wacha nipende. So kwa Mluya wangu nilimpatia heshima yake, nikatoa pete.
Guys, hawezi kumtaja yeye mwenyewe hataki, hawezi kumtaja.
Siwezi peana jina ya mume wangu hata kidogo, siwezi patiana jina yake. Ako hapa hata na watch na muona.
Kuna wezi hapa mmejazana hapa, wezi wa mabwana, tunawajua namna mnauliza majina mkawaroge. Tunawajua wachawi pia mko hapa. Tafadhali mkunywe maji, hakuna majina kutajwa. Thank you, very important.
Yeah, namuona kwa hapa babe, nakuona. Thank you for watching. I love you.
Chukua nafasi umwongeleshe, mwambie namna unavyompenda mbele ya watu.
Omusakulo wanje, nakuyanza, nakuyanza muno. Thank you for being there for me. Thank you, Omusakulu wanje. And I love you so much. Unashtuka nini?
Nasikia mambo omusakulu. Omusakulu wange. Mambo ni mazito majirani, mapenzi yanakukubadilisha. Yanakutoa idina de mabere na kupeleka kwenye umsakulu wange. Mambo ni mazito haya. Nkwagala nyo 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 nyo. Makofi jamani. It's too much. Wow. Love is beautiful.
Oh, kuna watu wanauliza kama nitabadilisha jina. Nitabadilisha jina time ikifika ya kubadilisha jina ya Otuoma. Kwa sasa hivi jina yangu ndio brand and I think mwenye anafaa kukuwa na shida na jina yangu ni Mluya wangu, so hana shida, anajua that hii jina ndio brand yangu. Maybe ikifika next year nitabadilisha ikuwe jina yake, hapo ndo mtamjua ni nani, but anakuanga hapa kwa saa hii. Jina sibadilishi, mume wangu ana shida. Kama uko na shida nayo, I'm sorry.
Kwako ni two term or one term?
Hiyo ni politics.
Personally, I don't like politics, so sijui. I don't
Good. Thank you. Umenijibu kisomi. Very good. Unazungumziaje swala ambalo linaendelea kuhusu bullying kubwa ambayo inafanyiwa kijana aitwaye Kaluma Boy? Ni kijana mdogo ambaye anajitafuta na hivi karibuni ameonekana kwenye brand yenu ya kuuza simu, which is mnafanya vizuri. Mi huwa nafuatilia zaidi na zaidi, napata compliment nzuri kuhusu huduma yenu, which is very nice. But Kaluma Boy ameonekana akipigwa mawe hapa na pale. Tueleze, unazungumziaje kuhusu hili jambo kama mtu ambaye umelipitia na umeliona? Tafadhali maiki kwako.
Boscan, unajua hii social media inakuanga na mambo mengi sana. Utapata hata wewe saa zingine hapa kwa comment section, pandisha huyu msaidie, pandisha, but ukishamsaidia atapigwa vita kubwa sana. So ule ni kijana mdogo sana, na Wakenya wenyewe ndo tulijitokeza sisi wenyewe, tulikuwa wengi pale kwao. Hata I think politicians walishangaa, huu ni kijana mgani ametembelewa na Wakenya wengi hivyo. So utapata ukishasaidika ndo watu wanakupiga vita. Wataki kuona unavaa vizuri, wataki kuona unakula chakula vizuri, wataki kuona hata ukiswim, wataki kuona utembee mahali. Hiyo ni pesa yao. Na saa hiyo huo kijana hata kuambia mtu kuje, yani toa by force, unaona? So watu wawachane na ule kijana. I think babake ako hospitali anatibiwa, nyumba yao inaendelea pale vizuri. Wawache tu kijana. Labda hata kitambo hakuwa anakula hizo pizza, hakuwa anakunywa hata chai na nini na mkate. Mwacheni tu akule. Sisi Wakenya ndo tuliamua kumsaidia. Mbona sasa tena tumjudge? Tunamuona pale na nini na baga, tena tunaanza kumtukana, 700 yangu, mia ya no, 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 no. So mi nilimwambia hata leo tumeongea na yeye, nikaambia Kaluma Boy, usijibu kitu yoyote, juu ukijibu ndo ataona uko na kiburi, ulishasaidiwa, uko na kiburi, sijui uko na madharau, you are ungrateful. Nikamwambia nilipitia hayo, wachana nayo. But watu pia wanasahau, hao ndo wanakupush to the wall mpaka ujikute umeongea. So to me, wawachane na huo mtoto, aendelee tu na maisha yake, wacheni akule kitu anataka. Kama ni five star hotel, aende tu akule. Juu hata asipoenda, asipokula, bado ataongea tu. People will always talk. Yeah.
Watu mnaandika mimba, kila mtu ana tumbo lake na kila mtu ana uwezo wa kubeba mimba yake. Ikiwa sijamuuliza hilo swali, wewe pia panua tumbo lako ubebe mimba yako tafadhali sana. Naomba tuheshimiane na tuelewane. Narudia kwa mara nyingine kabla sijakupiga pasi ya kichwa. Kila mtu ana tumbo lake, panua uingizwe mimba ubebe. Thank you. Na una ukaribu sana na King Master. Migu type C, T, type C, C type C. Huyu King Master huwa anatupeleka sana, mambo yake ni mengi sana, mara atupeleka Mombasa, mara hivi, mara mko karibu, mara mko karibu. King Master ni mtu wa aina gani na unatuambia vipi kuhusu King Master kwa upande wako wewe kama mtu ambaye ni rafiki yako uliwahi kuzungumza na yeye? Karibu sana.
King Master ni rafiki yangu sana, tunaongeanga naye sana. And mimi nilikuja kuunderstand King Master pia ni watu wanamjudge pia, lakini vitu mingi King Master hufanya pale hapa TikTok for content. In person ni mtu tofauti sana. Nitasema vile Bansi alisema ni mtu vibe sana ukiwa karibu na yeye, na ni mtu pia anaweza keep secret sana ukimwambia kitu. So mimi kwangu King Master atabaki kuwa rafiki na ni mtu mzuri sana. Ni vile tu jina yake ishawekwa Broki Broki, mguu type C. Unajua vitu mingi hapa TikTok unakubali vile unaitwa, unaenda na hiyo hiyo flow, ufuati sana vitu watu wanasema. Kama mimi sahii watu wanasema niko 83 years, sinaenda na hiyo jina ya Ajusa. So mimi mwenyewe nishajikubali na hii Ajusa. So kila mtu anaenda na ile kitu anaitwa nayo. King Master alishaambiwa yeye ni Broki Broki, yeye ni Broki, mguu type C. Ni type C, haubadilishi. Unapata? So kama wewe ni Ajusa, wewe ni Ajusa. Hata Bansi alikuwa 43 years. Bansi ni 43 years. Tunaenda na kile kile inaendelea TikTok. But in person ukikutana na mtu ni mtu, watu ni tofauti. So tunaendanga tu na flow ya TikTok. Ukiniita Ajusa, mi ni Ajusa. Ukiita Broki Broki, yani Broki Broki haina shida. But ni mtu mzuri sana.
Kwa umesema ukipewa jina au maneno TikTok unaenda nalo hivyo hivyo.
Kabisa.
Wow.
Enda nalo, enda nalo. Ukiambiwa ni Ajusa, uko 43, uko 50, uko 60, wewe kuwa hivyo hivyo. Sasa mi ni Ajusa, nilishajikubali mimi ni Ajusa. Yeah.
Kuna kipindi ambacho ulionekana umekasirika sana pale ambapo mume wake au baba mtoto Anabenta alipomvamia Bansi. Ni kitu gani kilikuwa kimekusumbua pale zaidi? Au akimzungumzia Bansi unajisikiaje hii kitu? Nikasirika sana.
Naweza sema, unajua Samir ni rafiki yangu pia, siwezi kataa. Wakati wa matanga wakiwa na Anabenta, I'm sorry, lakini wale tulikuwa tunaongea wote pamoja pale, tunapiga story. Sikuwahi ona mahali popote Samir aliwahi kutana na sisi, hatujai kutana na Anabenta kwa hapa. Sikuwahi ona mahali popote tumekutana na Samir na Hana tukiwa mimi na Bansi, hatujai muona sisi wawili. So kuna zile vitu alikuwa anasema juu ya Bansi, I'm like, uliona Bansi lini? Haujaiona Bansi. So anybody who attack Bansi mu feel because most of attack za Bansi zutoka kwangu, na I thank God Mungu alinipatianga rafiki mwenye ako na roho mzuri pia. Aliniambia vita zako ni vita zangu. So hata kama unapigwa vita wapi, mi niko. So hata mi nasikianga vibaya akipigwa vita yenye hakuna mahali amekosea. Unaona? So mi upatanga nakasirika Bansi akiatakiwa kwa kitu yenye hajafanya ama kwa kitu yenye ijafanyika yenye inasemekana hapo. So vita za Bansi mostly zutoka pia kwangu, na alijikubali atapigwa vita juu yangu, mi nitapigwa vita juu yake. Yeah. So nilisikia vibaya Samira akiaddress Bansi. Na sikuona mali alimkosea pakubwa, hiyo anasema walijiunga mahali wakanini, hapana. Yeah. Ana ni AI.
Ni vizuri rafiki kuwepo. Oh, ni vizuri rafiki kuwepo au kumsaidia rafiki mwenzake. Umefanya vizuri zaidi na zaidi yani. Yeah. Niseme asante sana, tukule ngoma moja ya mume wako ambayo imetambulika kwa platform zote kwamba hii nyimbo ukiisikiliza mahali ujue basi ni kabila fulani, lazima tulienzi kwa sababu ndo huko ndo ulipoamua kuolewa kwa sasa. Na mimi kama lawyer wako niko na wewe mpaka kieleweke, mpaka mwisho. Nitasupport kile ambacho unakifanya mpaka tufikie tamati ya mazuri zaidi. Waluya hoye! Waluya mko wapi? Waluya changamkeni sasa.
Waluya changamkeni, changamkeni. Hiyo ni mmoja. Oh my goodness. Oh my goodness. Very beautiful, very very demure. Thank you, very important. Recho, na wewe pia ni nyimbo gani ambayo huipenda zaidi na zaidi na zaidi upande wako? Tafadhali request before tufunge kikao chako, ni focus na mambo mengine.
Mbele nitaendelea.
Mbele
Nitaendelea. Na uniachie hiyo wimbo iishe. Mbele nitaendelea.
Ameimba nani?
Nani ameimba? Touch Soul Touch Brand. Soul Touch Brand. Soul Touch Brand.
Ni mpya au ni ya zamani? Misi ni Sarah K. Oh. Okay.
Nina